And remember to turn on the notification bell so that any moment I post a video, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support, and even new subscriber, of course, welcome and feel at home. This is our positivity and good vibes. So guys, yo, tunajua what happened yesterday. Jana ilikuwa siku ya maandamano. Muliona some of the celebrities wenye walifika pale kwa maandamano, but in this video we will just focus on Oga Obinna because kuna mambo zilifanyika fanyika pale 1 2 3 kwa maandamano, and condolences to the families wenye walipoteza wapendwa wao. Tunajua that it's not easy na wakuwa they were just fighting or kutafuta kubeta nchi yetu. So and what happened happened, but may their soul rest in peace. Before tuendelee na hii video, cause yeah, mtu feel vibaya by the way ukiona mtu pale amelala ameshutiwa. Ni imagine hiyo mtu alitoka kwa nyumba vizuri, alikuwa na imani kwamba ataenda na arudi akiwa salama, but yo, may their soul rest in eternal peace. They are our heroes. Ni watu ambao wametuacha wakipigania nchi yetu na lazima tuwakumbuke. Yeah, tunajua what happened happened, vitu zikakuwa vandalized, but kwa wenye waliathirika poleni sana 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 sana. So acha tuingie kwa hii video ya Obinna. So mliona Obinna pale alituwakilisha, cause mnakumbuka kwa previous video kuna video alishootingi akasema that lazima atafika kwa maandamano, and guys, watu wengi hawakuwa na doubts cause pia tuliona last year juu ilikuwa 2024 kulikuwa pia na maandamano and Obinna alijoin ile maandamano, so watu hawakuwa na doubts akisema that atakuwa kwa maandamano, so aliwasili. And guys, let me tell you, fans will always be fans. Hey. We so wacha niwaambie guys, si pale pia mafans walikuwa pale. Imagine tuko kwa maandamano, Obinna ako kwa maandamano and then mafans wanataka bado mafans wanataka mapicha. Yo, it was crazy. Unajua kuwa crazy. Mlikuwa mnasikia vile alikuwa anamuita Obinna, Obinna, Obinna. And guys, kuna hii part ambayo imenifurahisha sana. I wish ningepata ako kwa clip. I wish ningekapata, but mnisamehe for this, sitaweza kuka attach pale. But hiyo clip Obinna alikuwa ama mtafute mtaiona. Obinna alikuwa anataka kuexplain. Obinna was like, okay, alipanda kwa nini fulani. Mliona hiyo picha, kuna photo fulani amepigwa akiwa huku juu and then watu wako huku chini and then kuna huyu jamaa. It's like ni wale watu wanakuanga offline kabisa, wajue anything or you know. So this guy was like, vile Obinna alipanda pale, the guy ako like, "Buda, we ni nani?" And then mtu mwingine hapa anamjua Obinna anamwambia, "Oga di top." So haelewi ni nini inaendelea, muuliza ati nini buda, nipeleke na rada. Anyways, hiyo tu hiyo nini imenibamba hapo. Obinna alikuwa anataka kuexplain hivyo, but what I know is, hey, Obinna anapendwa hadi watu wako kwa maandamano guys. Tuko na serious matter hapa, tuko serious, tunapigana, tuna demonstrate na wewe fan kwa hapa naambia Obinna picha picha. Yani it was crazy. Vile watu walikuwa na shout "Oga Obinna, Oga." Guys, najua up to this time ama this moment mshapata na yeah, ilikuwa crazy, ilikuwa crazy kwa wenye walifika pale. Hata niliona other celebs like Nicholas Kioko, Jackie Matubia, Kabugi, kuna nani, Niki ni anaitangwa Niki Big Fish ama ni nani huyo was there. Yani watu walikuwa wengi, hata siwezi wa mention ma celebs walikuwa pale, kina Arrow Bwoy. Ndio mliona vile, by the way, Obinna pia ameongelea about hiyo situation ya Arrow Bwoy, and anyway, it was crazy, it was crazy. Yo, but at least Obinna alitimiza ahadi, alifika and fans were happy kumeet kwa streets. Mkiona mtu wenu at least mnajuanga mko peke yenu, at least hata mnapata ile energy. And yeah, mi nashindangwa mtu akichukia Obinna atoa ngapi nguvu? Unatoa wapi nguvu ya kuchukia mwanaume Anyways, wacha bado turudi kwa story ya Obinna. Alikuwa anasema this guy was like, kwani buda we ni nani? 'Cause huyu jamaa bado alikuwa anashindwa, ai, huyu jamaa ni nani? Kila mtu anamuita tu Oga, Oga the Top, Oga the Top, mimi simjui. So pia yeye lazima angeuliza, kwani buda we ni nani? Kwani bado waradi, but tunamuelewa. Kuna, by the way, kuna watu mtu anakuanga offline kabisa, unajua ile offline, na akiwa hiyo offline maybe ya watch TV ama anything, so watu wengine kuwajua inakuwa ngumu. Usiwahi dhani ati macelebs anajulikana na kila mtu. Kuna mtu ajui huyo ni nani anaitwa hivyo, but we can't blame them. Yeah, maybe mtu alichoose maisha kukaa offline, ni life yake, yeah, ni decision yake na si vibaya. Yo, ilikuwa crazy, ilikuwa crazy. Sasa sijui kama nyinyi mliattend, kama ulikuwa pale na ukameet Obinna, hebu nijue kwa comment section. Najua mafans wengi walienda wakapatana na yeye, wenye walikuwa wanaitisha picha. Yaani nyinyi hakuna place mtawahi kosa kuitisha picha. Hata kwa choo mtaenda tu mwambie Obinna, wewe fungua tupige picha, tuchukue selfie. But it's love. Sorry. Ukipendwa na watu, that's why unaonanga vitu zingine kama hizi ziki happen. Tuko tunaenda pale juu ya business ya maandamano, lakini bado majamaa wana multitask. Wanasema ya ni maandamano, lakini lazima tupige ka selfie Obinna. Hatuwezi kuacha hivyo, huwezi kuja alafu uende hivyo. Wewe ni mtu wetu. Na uzuri wa Obinna ni ule mtu anakuanga, yeye ni mtu anapenda fans wake. So anakuanga free na wao, lazima apige picha, lazima afanye nini chenye wanataka. 'Cause wao wanampenda na yeye pia anarudisha paka na ile love anawapenda pia. Same case to them wa Facebook. That's hao watu wako hivyo. And it's a nice thing. By the way, it's a nice thing. And Obinna, what I can tell you, hivyo tu, hivyo hivyo tu na treating your fans. Endelea kuwa treat hivyo. Endelea kuwa treat hivyo na wao watakufightia. Hivyo wanakuitisha selfies tukiwa hata kwa maandamano. Hawajali tuko kwa maandamano, kwanza tushughulike na maandamano, but wako like hapana. You are our G man. No. Lazima hii kitu tupige, lazima hii selfie tupige. It's a nice thing. Hata yana feeling vizuri kuona watu wako, watu tu wanamrecognize. Unajua kuwa celeb and then uende mahali na utasikia mtu anakuita. Ni same na we ni dem. Na si kwa ubaya, kama nitakuat, I'm sorry. We ni dem. Tuseme wanaume wako like over 100 place fulani and then upite pale. And then ukose hata mmoja anakuambia sasa. Hiyo feeling inakuangaje? Tell me the feeling. But ile place utapita ndio usikie mrembo, mrembo sasa. Hi, hello. Una feel, yeah. You feel. So, same case to Obinna. Angeenda pale na hakuna mtu anamrecognize ati Obinna nini nini nini. Ingekuwa kitu ingine, but we are happy. Wanashikilia pale, wan recognize hata kwa maandamano. It's a beautiful thing, it's a good thing. Na ni juu ya ile kazi anafanya, kwa anafanya kazi akiwa anajitolea, si mtu wa kupretend. Yeah. Wale wa kumtusi, endeleeni kumtusi. Niliona the other video hii ilikuwa ya mtoi wake yenye alikupigia simu akiwa kwa show. Bado kuna ule mtoto alicomment kitu alicomment. Watch my previous video. Utaelewa chenye nasema. So yeah, and hivyo ndo kulikuwa. Kama bado hujapatana na the video, tafuta hiyo video hiko, watch na utafurahia, hata wewe mwenyewe utacheka. By the way, nimecheka, nimesmile at least. Yeah, guys, I'm sorry for that. Tafadhali, I'm sorry, msiniingililie. Kuna vitu zingine huwezi kuzuia kama hizo, okay? Yeah, so tuseme nini? Kama umewatch, niambie tu umewatch. Hiyo hapo Obinna alikuwa anasema hivyo. Because by the way, another thing, Obinna pia ameshukuru fans wake cause kuna mafans, maandamano watu wanakuanga wamejaa, wengine wanang'oa vitu like machuma hizi zinakuanga kwa barabara, like kuna this jamaa aling'oa hiyo chuma and then akamuita Okadi top and then Obinna akamwambia and the guy akaachilia. Akakuja pia akapatana na mwingine same same thing na akasikia. So that shows watu wanapenda Obi. Na ingekuwa ni mtu mwingine angemwambia wewe utaniambia, unaniambia nini, hizo vitu. But for hao watu ni watu wafiti sana. Na Obinna, you are loved. Jua kazi unafanya, watu wanakupenda. So endelea kuchapa kazi yako, endelea kuonyesha watu love na watakuonyesha love na watakusupport. So guys, to support Obinna, to watch Zabe, to watch pia Umbea and kila kitu itakuwa best. So guys, naona tufike hapa kwa hii video. Like, subscribe and remember to turn on the notification bell so that kila time nikipost a video YouTube will notify you. Yeah, share the video, turn on the notification bell. You guys don't skip ads. Unafanya an amazing job. Watch when you skip. Thank you so so much. And guys, that is it for this video. What can I say? What can I say? What can I say? Yeah. Bye.